Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo na natumai umzima ubuheri wa afya na mipenya nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yanavyoendelea katika sekta ya siasa na mabadiliko makubwa kushuhudiwa, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kilio kimeweza kutanda kufuatia habari ambayo imeweza kuwasilishwa kuhusu kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga kwa kukaa kwake katika serikali ya jumuishi ambayo inaongozwa na Daktari William Ruto. Ni kipi hiki ambacho kimefanyika? Habari hii inamaanisha nini? Hayo ndio tunaenda kuangalia katika uchanganuzi huu, lakini kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ninaomba tu, sio kulazimisha, ila tu ninaomba ukaweze kutukabidhi like. Ikiwa wewe ni mgeni, karibu sana, ingia na viatu, na ikiwa hauja subscribe, maybe umekuwa ukitazama, ungana na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribe. Tutakariweka kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna mwandani wa serikali ya sasa katika taifa letu la Kenya anaitwa Cosmo Choy. Amekuwa akionekana katika mikutano ambayo inaongozwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais, mikutano ya kuwawezesha wanabiashara wadogo wadogo ili kujinufaisha na kuendelea na biashara katika mikutano mbalimbali, na amekuwa mwandani kwa muda mrefu sasa. Vile amejitokeza, ameachilia habari nzito kuhusiana na Raila Odinga. Msije mkasema ni matamshi yangu ambayo ninayatumia. Tumsikize Cosmo Choy.
Raila hana kura. The only thing I can tell you as my friend, mtukufu rais, you have to change. Lakini hapa kwa Raila hakuna nothing. Angalia Gachagua, it's not too late. Enda kwake vile ulienda kwa Uhuru, Uhuru akakwambia nikuwekee huyu, nikuwekee huyu, ukavuta watu ukamwekea. Na Raila ndiye sumu. Raila umemwekea watu. Rudi kwa ndugu yako Gachagua muongee. It's not too late. Alafu muende kwa Wakikuyu watakusamea and you get their votes. Raila ni mtu anataka tu pesa kwako.
Umesikiza vile anamuita rais, my friend, let me advise you. Akazungumza hayo yote, ambapo katika mazungumzo hayo anadai kwamba Raila hana kura katika taifa letu la Kenya. Raila ni sumu, anadai yeye mwenyewe, sio mimi. Na tena anasema ya kwamba Raila anataka pesa tu ili kuunga mtu mkono, na ameweza kumwambia Ruto aweze kumtafuta Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu wake katika siku za hapo nyuma. Now, I want to put this into perspective so that we can understand why Cosmo Choy is attacking ODM leader Raila Odinga. Number one, mbona Raila Odinga anavamiwa kisiasa na Cosmo Choy ambaye inasemekana ama anadaiwa kuwa mwandani wa serikali? Number one, Raila Odinga endorsed Gen Z's protest in this Republic of Kenya on Wednesday, which was on 25th June 2025. Wakati Raila Odinga alikuwa katika kaunti ya Kilifi, aliweza kuunga mkono maandamano ya vijana wa Gen Z. Tusikize wakati huo alisema nini.
This is what I'm saying. And therefore I've said that even tomorrow, there's no need for the government to stop people from demonstrating. People who also want to demonstrate, come out and demonstrate from one place to the other place. Let it be allowed because this is a constitutional right of every Kenyan. Kwa mimi nasema Wakenya wako na haki kuweza kufanya maandamano hata kesho, lakini wakubaliane ya kwamba tutaanza hapo na tutaenda mpaka hapo. Mimi nasema namna hiyo, hiyo ni msimamo ya chama chetu cha ODM.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga. Alisema ya kwamba kuandamana kwa Wakenya ni haki kulingana na kile ambacho kimeandikwa katika katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010. Huenda sasa matamshi haya ya Raila Odinga yaliweza kuchangia kuvamiwa na Cosmo Choy kisiasa. Namba 2, kwa nini Raila Odinga anavamiwa Na Cosmo Choy. Raila Odinga has failed to control masses. Kuna wakati tulikuwa tunaamuka, tunapotembea tunasikia no Raila no maandamano. Wakati aliingia katika mrengo wa Kenya Kwanza, wengi wakadhani ni suluhu halisi la kufikisha mwisho maandamano humu nchini. Lakini vile inaonekana kuwepo pasipo kuwepo kwa Raila Odinga, maandamano yanaendelea kila wakati. Kumaanisha kuingia kwake katika serikali jumuishi hamna maana sana ikilinganishwa na vile walidhania kwamba ataleta usaidizi mkubwa akiingia katika serikali jumuishi. Kwa hivyo ndio maana anavamiwa, kwa sababu kulingana na Cosmo Choy anadai kwamba Raila Odinga hajaleta usaidizi na hana kura ambazo zitamsaidia Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, ila tu amtafute Rigathi Gachagua kwa sababu kuna vile wanaweza kusameheana kisiasa na kuungana pamoja ili kuhakikisha kwamba katika uchaguzi ujao wako na ushirikiano wa umoja kuhakikisha kwamba Ruto amechaguliwa kwa awamu nyingine kuwa rais katika taifa letu la Kenya. Kumaanisha Raila Odinga kuunga mkono maandamano, Raila Odinga kushindwa kudhibiti maandamano katika taifa letu la Kenya, huenda haya yote ndiyo yameweza kuchangia Raila Odinga kuvamiwa ghafla kisiasa na Cosmo Choy ambaye anadai kuwa mwandani wa serikali ya sasa. What do you think? Niulize swali kabla ya kutamatisha. Je, kuna umuhimu wa Raila Odinga katika serikali jumuishi? Kuna umuhimu wa Raila Odinga kuwepo katika serikali jumuishi, broad-based government? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha hii kanda. Namba tu, ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado haujasubscribe, kuna kitufa hapo chini. Ikiwa umeandikiwa subscribed, usibonyeze kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kwa kuzidi kunipiga jeki. Lakini kwa wale ambao umeandikiwa subscribe, inamaanisha hamja subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed, kuungana na wale ambao wako subscribers katika channel yetu ya Omokenya TV. Lakini kuna kando ya kitufe hicho kengele kiko hapo kando, bonyeza kengele. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupokeza notification wakati tunaweka kanda mpya, utakuwa unapokezwa hiyo notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na vile umemaliza kutazama hii kanda, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Sina lingine ila tu kusema kwaheri, tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Kwaheri.